Ni wakati wa kujiburudisha na burudani kutoka Duniani Leo. Kama kawaida ni Alhamisi na tunayo habari ya burudani, ambapo mwenzangu Harrison Kamau amekutana na kuzungumza na msanii wa vichekesho kutoka Kenya, Vincent Muasya maarufu kama Chipukizi, ambaye yupo hapa Marekani akifanya ziara ya maonyesho kwenye majimbo mbalimbali. Tutazame zaidi.
Nataka usanii wangu uweze mtoto mwingine kwenye village aweze kuniangalia aone pia mimi naweza nikajituma ni succeed, nirudi kwenye kijiji pia mimi nijaribu kufanya kitu.
Safari ya Vincent Muasya maarufu kama Chipukizi ilianza kwenye show maarufu ambayo imeibua vipaji vingi nchini Kenya ya Churchill.
Can all the beautiful ladies say hi? Mademu natukalia sana. Kuna vitu staki, acheni, stop saying this kind of things. Wacheni kusema behind every successful man there is a woman. That's a lie. We succeed first then you come. Wanaume itakuwaje?
Hivi leo Chipukizi ni mchekeshaji maarufu anayepeperusha bendera ya Kenya na Afrika Mashariki ulimwenguni kote. Tulikutana na Chipukizi akiwa kwenye comedy tour iliyotamba sana hapa Marekani ikijulikana kama Celebrity Fish Tour, akiwa ameongozana na wasanii wengine wengi kutoka kote barani Africa.
Labda pengine utueleze tour yako imekuleta tu DC peke yake ama labda kuna majimbo mengine au states nyingine ambazo mnatembea?
Tumetembea sana, tulianzia Atlanta. Atlanta was one of the best places tulienda. Tukaenda Dallas, Texas, tumefanya show Houston, Texas, tumefanya show Seattle. Tumefanya show Maryland, tumefanya show Tennessee, na sasa hivi nikiongea na wewe tuko na wawei kwenda Chicago. Kisha tukitoka Chicago Saturday twende Indianapolis, kisha twende Miami.
Sijui kama kwenye hii tour uko peke yako kutoka Afrika Mashariki au kuna wengine?
Actually cha kushangaza kwamba mimi ndio mchekeshaji peke yangu, maanake tuko na tour, mimi ndio mchekeshaji peke yangu kutoka Kenya. Tumeshikana na wachekeshaji wengine kutoka Africa, tuko na wachekeshaji wa Nigeria, tuko na wachekeshaji wa Marekani hapa, tuko na wachekeshaji wa Ghana na West Africa. Most of the people that I'm working, mimi na represent East Africa. Kuna West Africa na kuna wengine pia wa hapa Marekani.
Chipukizi ni mmoja kati ya vijana wanaofanya mambo makubwa na mfano nchini Kenya, kama vile kuwa mmoja wa viongozi waliochaguliwa na Rais Kenyatta kuongoza vita dhidi ya madawa ya kulevya akiwa chini ya shirika la NACADA lililo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya.
Na je, ni ushawishi upi unatumika kama wewe ukiwa mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa NACADA kupambana na dawa za kulevya ambazo zimekuwa ni tatizo miongoni mwa jamii na vijana hasa katika mataifa yetu ya Kiafrika?
Kwanza nimshukuru sana His Excellency the President kwa kunipa hiyo chance niweze kusaidia serikali ya Kenya kupigana na mihadarati. Na niseme kwamba comedy, wajua comedy ni kama therapy. Comedy is the best medicine for mental health. So mambo ya mihadarati, sisi wasanii wachekeshaji, na nataka niombe nisikike, si lazima hata wasanii wawe ni wa Kenya ama Uganda, wanaweza kuwa ni wachekeshaji wa Uganda, Nigeria. Unapoleta watu pamoja kuwachekesha tu, mnapocheka pamoja mnazungumza juu ya issues, ushanielewa? Swala la mihadarati si swala la morality, ni swala la ugonjwa. Kwa hivyo comedy, mimi experience nimeona ni kwamba inasaidia sana kufunza watu, inasaidia sana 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 kufunza watu mambo ya mihadarati. Unapotoa watu wengi pamoja, unapoenda kufanya show kwenye kijiji kimoja, watu wanatoka kukuja kucheka ile show, mnazungumza, watu wanakuwa open, watu wanakuwa free. Manake swala la mihadarati East Africa lazima tufunze watu wetu. Kwa hivyo comedy ni tool kubwa sana ya kufunza watu, na nimeona imesaidia sana kwa hizo siku ambazo nimekuwa nikifanya.
Moja ya mambo yanayosisimua sana kuhusu Chipukizi ni uamuzi wake wa kujenga shule kijijini kwake alikotokea, ikiwa ni jambo ambalo linasifiwa sana na mashabiki wake wengi.
Kweli kabisa, pale nyumbani kwetu mahali nilikotoka, nilipokuja nikakuwa celebrity, nilijenga shule. Kwa hivyo mimi kama njia ya kuambia Mungu asanti na kuambia jamii yangu asanti kwa kunikubali kuwa msanii wa Kenya, nimejenga shule na naendelea kujenga shule ya primary school in my village mahali tumezaliwa. Lengo likiwa ni kwamba nataka usanii wangu uweze mtoto mwingine kwenye village aweze kuniangalia aone pia mimi naweza nikajituma ni succeed, nirudi kwenye kijiji pia mimi nijaribu kufanya kitu, labda ajenge hospitali ama labda achukue mtu asomeshe. Kwa hivyo nina shule na napenda sana kuzungumza juu ya shule, manake kule Africa lazima tuanze kufunza watu wetu umuhimu wa kueneza kisomo. Unajua the only way we can change our societies ni tukieneza zile jamii, wale wadogo wetu wanaokuja waende shule.
Safi kabisa, makala nzuri sana ya burudani hiyo. Kweli Chipukizi sio tu amechipukia katika masuala ya usanii, lakini amechipukia katika masuala ya maendeleo. Utaangalia amejihusisha na mambo ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini vilevile amejenga shule katika kijiji ambako alikotoka. Ama kwa hakika Wakenya na wengine wataona kwamba hili kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Hata nami siku moja nikitembelea Kenya nitatamani kushuhudia na kuona show za Chipukizi. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine kama vile Zulia Jekundu, kipindi ambacho kinaendeshwa na Harrison Kamau katika masuala ya burudani, na vile vile Maisha na Afya, Mkamiti Kibayasi, Washington Bureau, Sunday Shomari. Hapo kesho ni siku ambayo katika kipindi chetu cha Duniani Leo, wale wapenzi wa michezo mkae tayari. Bila shaka mwanaspoti wetu Sunday Shomari atakuwa hapa studioni kwa ajili ya kutupasha yale yanayoendelea katika ulimwengu wa michezo. Ni hapa hapa kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kutengeneza matangazo ya leo, na kusihi sana tuonane tena kesho panapo majaliwa. Tembelea mtandao wangu @MaryMgawe.